Kama kawaida yangu mimi huwa ni nauza hapo sokoni nyanya. Sasa nimeondoka asubuhi naenda kuangalia mzigo Nyankumbu. Nimetafuta mboga humo nikawa nimekosa, nikachukua, yani roho tu ikaniambia nirudi tu nyumbani. Baada ya kurudi huku nyumbani nakuta watu wengi pale njia panda. Wanasema hii yawezekana mke wake hajui, yawezekana mke wake hajui. Nikasema basi kuna nini? Daladala nishushe. Basi jamani kuna nini? Hii jamani, weka hapo mizigo zako, weka hapo jamani, mume wako amefariki jamani. Nikasema kweli baba Anasi nimemwacha tu mzima jamani, nini? Nini hiki? Jamani nini? Nikaambiwa na mama mmoja ameanguka bafuni mume wako, akawa ameanguka hivyo. Ndo hivyo nilivyojua, ila mume wangu nimemwacha mzima mzima.
Nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa, akaniachia balozi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Kaambia njoo tafadhali kwa balozi Yohana. Kuna nini, kulikoni amefariki? Mbona nimetoka kwenye maombi nimepita hapo? Njoo sasa. Nikamwambia haya. Nikawa nimeacha sana chukua kilemba kujifunga, ile naondoka naona tenga la polisi, kwa sababu na kwangu sio mbali. Natokezea tu hapo njia panda, naona tenga nani gari la polisi linakata, na mimi nikawa nimeingia, nikafika hapa, tukafika pamoja na maskari. Wakaingia ndani na madaktari, na mimi nikaona ngoja nimuone balozi. Kweli nikakuta amelala kifua wazi akiwa na shati la mkoti na suruali hivyo hivyo, mikono amepanua tu hivyo, amelala tu hivyo hivyo chini. Nikawa nimesimama hapo, maskari wakasema haya tupisheni. Madaktari wakaingia wakafanya utaratibu wao. Baadaye wakaomba kijana wake alikuwepo, nikamwambia Yona pole, kulikoni? Hakunisemesha Yona, alikuwa hapo kwa sababu alisoma na vijana wangu, ananifahamu. Baadaye tukawa pale tumesimama, wamemaliza shughuli zao maskari, wakabeba mwili, tukaongozana kwenye gari pale, wakapakiza na kijana akaingia. Baadaye maskari wakamuomba mama wa mji, tukamwambia hayupo, ameenda sokoni. Hana simu, tukamwambia simu ameiacha na kijana alikuwa nayo tayari. Kabidi aende mwenyekiti wa mtaa, akaondoka na Yona na kijana Sombantale wa eneo letu la mtaa Samandito, kaambia basi mtuwakilishe na balozi wa eneo hapa ambaye ni Kishiwa, tukabaki naye. Kasema mbaki na nyumbani pale kumsubiri mama. Kweli mama amefika, tumemweleza hakutuelewa. Akasema tumpeleke polisi. Nikamwambia hapana, tutapishana nao, tumsubiri mwenyekiti wa mtaa arudi na Yona na mpangaji. Mpangaji bado yuko kituoni kule na yeye. Tumerudi tukaongea na kamanda wetu wa huku wa hapa sokoni Kishimbenzo. Nikamwambia kamanda, tatizo nini? Sema mimi nimeitwa hapa, nikamwambia Yohana ameanguka, tukiwa na balozi Kishiwa. Na balozi nikamuuliza kulikoni? Asema sisi Yona ametuijia hapo kijiweni. Ambia balozi twende kanisaidie, babangu ameanguka. Wapi? Ndani, lakini nashindwa nifanyeje. Wakafika mahali hapo wakiwa watatu. Yeye balozi na nani na Saidi. Wakafika kuta kweli anasema alikuwa yani hali ni mbaya. Wakapiga simu kwa mwenyekiti asema, wakampigia diwani. Diwani akamwambia kwamba mpelekeni hospitali walivyodai wao. Akasema lakini wakumpeleka hospitali mbona hali tu mbaya? Yani alikuwa sio hajiwezi kabisa. Hatimaye akawa amefariki. Wako hapa hapa wakatoa taarifa akamwambia amefariki. Akasema kama alienda na basikeli na akarudi nyumbani, shida ni nini? Akasema anaeleza nani mpangaji, ndio maana ameondoka na mpangaji wake.
Asubuhi hiyo nikakimbiliwa na mwijukuu wangu, ndio yule ambaye niona kabulana hivi. Kaja kakakuta bibi yake yuko na pilika pilika hapo nyumbani. Na mimi dakika hiyo nilikuwa nimetoka toka kidogo. Nimekuja na nauliza, vipi? Kabla sijaongea yeye mke wangu ndiyo akawahi kuniambia eti mkulima huko anaumwa. Anaumwa nini? Amekuja hapa Yona anazungumza kwamba baba ameanguka halafu akawa nazima. Naona. Basi.
Tukio hili nimelipata asubuhi saa 3:40. Nilipigiwa simu na mjumbe kutoka ubalozi wa Kishiwa, akaniambia kwamba kuna tukio la balozi amekutwa ameanguka. Balozi anaitwa Yohana Mihayo. Kwa hiyo nijitahidi nikatoka ofisini nikachukua usafiri kuelekea kwa balozi, na kweli nilimkuta wamemlaza sebuleni hapo, lakini kwa dalili nilizoziona Tayari alikuwa amefariki. Nilipofika pale nilimuuliza kijana wake aliyekuwepo pale anaitwa Yohana pamoja na mpangaji, akasema kwamba asubuhi kulikuwa na ugomvi kati ya baba na kijana wake, na chanzo kikubwa ilikuwa ni baba alikuwa akimsihi kijana wake aache asiwe anatumia choo cha ndani wakati wa mchana au anatumia usiku, kwa sababu kinatoa harufu sana na hakijakamilika. Nadhani baada ya hapo sasa baba yake, kwa maelezo ya mashuhuda, kijana wake baba yake alimkaba yule kijana kama kutaka kumpiga. Nadhani sasa wakati wa kujiokoa kijana akawa amempiga. Sisi kama viongozi wa serikali hatukupata taarifa za ugomvi wao, lakini baada ya tukio hili sasa ndio mambo mengi yameibuka pale kwamba kijana alikuwa ni mkorofi, mvuta bangi, lakini pia mara kadhaa amekuwa akileta vurugu pale nyumbani. Ndio maana ikafikia hatua sasa baba akamwambia kwamba atoke nyumbani akajitegemee, kwa sababu tayari ameshakuwa na tabia yake haiwafurahishi wazazi. Kwa hiyo akaamua kumwambia kijana atoke. Nadhani hicho ndio kilikuwa chanzo kikubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.